Karibu ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya sayansi ya mapishi. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Studioni ninaye Joeli Kadaga pamoja na Dr. Boaz Mkumbo, na mimi ni Luzama Kazura ambaye nakuletea mada ya leo. Mada yetu ya leo itazungumzia juu ya matatizo ya uzazi yanayopelekea ugumba. Wengi wamekuwa wakilitazama tatizo hili, kwa kitaalamu wanaita POLYCYSTIC OVARIAN SYNDROME. Dr. Boaz Mkumbo, karibu katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana.
Joeli Kadaga, karibu studioni.
Nashukuru sana Luzama.
Nina imani yangu umeisikia mada yetu ya leo kwamba tunazungumzia matatizo ya uzazi yanayopelekea wanawake wengi kuwa wagumba.
Ya, ni kweli kabisa, na hii ni mada mwafaka kabisa kwa sababu moja ya matatizo ambayo yanawasumbua wanawake pamoja na familia nyingi kwa sasa ni matatizo ya ugumba, matatizo ya uzazi. Watu wengi sana wana struggle na kuhangaika katika familia kuhakikisha kwamba wanapata watoto. Sasa imekuwa ni changamoto kubwa. Nafikiri kutokana na mada ambayo tutazungumza leo, basi watu watapata kuelimika na kufahamu ni wapi wanakosea, lakini kama ni kurekebisha warekebishe nini ili kuepuka haya matatizo.
Dr. Boaz Mkumbo, naamini wewe umekuwa katika matibabu kwa muda mrefu. Hili tatizo kwa upande wako limekuwa kwa kiasi gani?
Tatizo ni kubwa, lakini ni kubwa zaidi kwa sababu mwanamke anaweza akaishi na tatizo hili bila hata kugundulika. Na wengi huwa wanagundulika pale ambapo wanapokuwa wanatafuta watoto bila mafanikio, basi ndipo hugundulika.
Okay.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo mtu yeyote wa kike anaweza akawa nalo bila hata yeye mwenyewe kujitambua kama ana hilo tatizo.
Asante sana. Wewe msikilizaji wetu, ni kuombe tu uendelee kutega sikio lako na kuendelea kutufuatilia ili basi tuweze kujifunza mengi. Kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa wa Tosha Tea pamoja na Health Eating Academy. Tusikilize wadhamini alafu tutaendelea na kipindi chetu.
Tukufundishe jinsi ya kupika vyakula mbalimbali kwa kuzingatia lishe bora kwa wenye uzito mkubwa au kitambi, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, pumu na kadhalika. Tutakupa maelekezo jinsi ya kuunda na kupanga sahani yako ya chakula ili uweze kuwa na afya njema. Tunatoa huduma ya kumsimamia mgonjwa anayetaka kudhibiti maradhi ya lishe kwa kutumia vyakula. Tuna bidhaa mbalimbali za mahitaji muhimu ya jikoni ili uweze kupata matokeo mazuri ya afya kama vile unga wa korosho, unga wa mbegu za maboga, unga wa almonds na viungo vya chai. Health Eating Academy tuna vitabu vya mwongozo wa mapishi vitakavyotumika kumwongoza mgonjwa kufikia malengo yake ya kiafya. Tunapatikana Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam. Tuna wakala wetu mikoani ili kukurahisishia wewe mteja wetu. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0787999994 au 0767074124.
Asante sana wadhamini wetu wa kipindi cha leo. Moja kwa moja twende kwenye mada yetu. Dokta, kuna tatizo kubwa ambalo kwa sasa hivi miongoni mwa wadada wengi ukiwachukua ni moja ya tatizo ambalo limekuwa likiwatesa sana. Katika kuendesha vipindi vyetu kwenye mitandao yetu ya kijamii, maoni tunayoyapata, wengi limeonekana kuwa ni tatizo kubwa sana. Tatizo hili la POLYCYSTIC OVARIAN SYNDROME. Miongoni mwa wadau walionitumia walikuwa wakisoma kitabu wakaona hilo, lakini wakaniambia mbona katika kile kitabu sikuelewa. Nikamwambia basi haina shida, tutaleta hii mada ili tuweze kuelewana vizuri. Labda kiunagaubaga utueleze, tunapozungumzia POLYCYSTIC OVARIAN SYNDROME, kitaalamu na kwa lugha nyepesi tunamaanisha nini? Kwa uwezekano mwingine ni mara yake ya kwanza kusikia huu msamiati.
Kiujumla tu ni kwamba watu wengi wanapokuwa na POLYCYSTIC OVARIAN SYNDROME, mara nyingi huwa kichwani wanafikiria kwamba wana mauvimbe maji mengi katika ovary zao. Yaani unaposema neno cyst, halafu ukaongeza neno poly, maana yake ni kwamba ni neno ambalo linatisha, linaonyesha kwamba kama ovari zake zimejaa mauvimbe maji.
Okay.
Yaani neno polycystic ovarian, yani ni kama vile kwamba li ovary limejaa mauvimbe maji, limetapakaa mauvimbe mengi.
Mauvimbe mengi.
Kwa neno lenyewe linaogofya.
Okay.
Mtu anapotamkiwa, anapochukua simu yake ya smartphone akaanza kuangalia nini maana ya neno poly, nini maana ya cyst, nini maana ya ovary, anakuja kugundua ya kwamba polycystic ovary maana yake ni kwamba ni ovary ambayo imejaa, imetapakaa mauvimbe maji, kitu ambacho sio tafsiri yake kiuhalisia. Tafsiri yake kiuhalisia ni nini? Tunaposema cyst maana yake ni nini? Tunapozungumzia mtu ambaye ana polycystic ovary, chukua mfano, katika ovary ya mwanamke huwa kuna vimifuko vya mayai. Kwa kitaalamu mifuko ya mayai tunaita follicle. Kwa hiyo tunapopiga ultrasound tukaona kwamba kuna aina mbalimbali, kuna aina nyingi za mayai makubwa makubwa ambayo yamejitokeza wakati wa upevushaji lakini hayajapevuka kufikia hatua nzuri. Hapo sasa yale mayai ambayo yako kwenye mifuko lakini hayajapevuka ndo tunaita hizi ni cyst. Kwa hiyo kiuhalisia tu ni kwamba tunaposema polycystic ovary ni mayai mengi.
Okay.
Umenielewa? Mayai mengi. Ndio maana tunapopiga ultrasound, tunapokuwa tunaangalia, endapo tukikuta zile follicle cells zinaanzia 12 na zaidi, ndo tunasema huyu ana many cyst.
Okay.
Kwa hiyo ni mayai mengi ambayo yamekomaa kwa pamoja na yote yalikuwa yanang'ang'aniza yapevuke yote, yani yote yafike katika hatua nzuri. Kwa hiyo sisi tunahesabu, endapo tukifanya counting ya mayai yaliyofikia hatua nzuri, basi tunasema hayo mayai, tunasema wewe una polycystic ovary.
Asante dokta. Wakati napitia pitia kwenye baada ya mdau wetu kuniuliza na kuandaa hii mada, nilivyoona neno ovary, sasa nilibidi niangazie macho sana kwenye matatizo ya ovary. Hasa wakati nasoma makala moja niliona kwamba nilifika sehemu nikaona kuna mambo unamezungumzia cyst, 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 cyst. Lakini wakati nasoma nilikutana na vitu ambavyo vimekuwa ni vingi kidogo, kwamba kuna ovarian cyst, kuna hili tunalolizungumzia polycystic ovarian syndrome, lakini kuna kitu kinaita polycystic ovarian. Sasa nikajiuliza haya yote ni neno ni moja, ni majina tofauti au yana tofauti, kila moja linamaanisha kitu kingine?
Mwanamke anaweza akawa na polycystic ovary lakini asiwe na polycystic ovarian syndrome.
Okay.
Kwa hiyo neno polycystic ovary kama nilivyokuambia, tunamlebo msichana au mwanamke ana polycystic ovary baada ya kuwa tumepiga ultrasound.
Okay.
Ultrasound huwa tunapima ujazo wa, tunaangalia kwanza ukubwa wa ovary kwa sababu panapotokea na mayai mengi ambayo yamepevuka kwa wakati mmoja, na yale mayai yanahesabika zaidi ya 12, ni moja ya kriteria ambayo inakidhi vigezo ya yule mama aitwe kwamba ana polycystic ovary. Pia mayai yanapokomaa mengi kwa wakati mmoja huwa yanaongeza ujazo wa ovary. Kwa hiyo endapo ujazo unapokuwa mkubwa, pia huwa tunasema kwamba huyu mwanamke ana polycystic ovary. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba polycystic ovary ni tofauti kabisa na polycystic ovarian syndrome. Mwanamke anaweza akawa na polycystic ovary lakini hana ovarian syndrome.
Okay.
Ovarian syndrome ni nini? Ovarian syndrome ni mwanamke ambaye ana polycystic ovary na ana dalili zinazoonyesha mzunguko wake wa hedhi hauko vizuri.
Kwa hiyo endapo mwanamke ana polycystic ovary kwenye ultrasound tumeangalia, halafu pia anakulalamikia dalili zinazoashiria kwamba homoni zake au ana hitilafu katika homoni zake za kike, basi huyo mama tunamsema ana polycystic ovarian syndrome. Lakini mwanamke ambaye ana polycystic ovary, yeye anapigwa tu ultrasound, anaonekana ana polycystic ovary, lakini hana dalili zozote mbaya, mzunguko wake unaenda vizuri, hana maumivu wakati wa hedhi, hana matatizo ya kubridi mara chache au kubridi mara nyingi, yani yeye yuko vizuri kabisa, amegundulika tu kwa bahati mbaya. Kwa si kila mwanamke mwenye polycystic ovary anaweza akaenda kwa daktari kulalamika.
Asante daktari kwa kueleza kwa kina sana. Hili tatizo daktari limekuwa ni janga kubwa. Zamani tulitegemea kwamba kuna grupu fulani labda ndo lina wahanga zaidi kuliko grupu jingine, maana naona wimbi kubwa linalolalamikia hili tatizo ni wimbi la wadada wengi. Sasa unakuta pia ni wale ambao wako kwenye umri mdogo. Je, hili ni janga hasa kwa watu wenye umri mdogo sana au hata watu wale ambao ni wana umri mkubwa wanaweza wakapata hili tatizo?
Polycystic ovary inampata mwanamke yeyote ambaye yuko katika umri wa kuzaa, kuanzia pale mwanamke anapobarehe mpaka pale mwanamke anapokata hedhi, anapoingia kwenye menopause. Kwa katikati hapa mwanamke yeyote anaweza akakumbwa na tatizo la polycystic ovarian syndrome.
Okay. Basi tunaamini mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki umevuna machache, lakini kama unatufuatilia kwa upande wa YouTube basi nikusihi ubonyeze alama ya kusubscribe kisha ubonyeze alama ya kengele.
Nilitaka pia kusisitiza mambo yafuatayo kuhusu ovary, kwamba ukubwa wa ovary huwa unabadilika kadiri umri unavyoongezeka.
Okay.
Sasa tunataka kuangalia ovary ya mwanamke huwa ina ukubwa gani na wakati gani tunaweza tukasema ovary ya mwanamke imekuwa na tuseme ya kwamba huyu mtu anaweza kuwa ana polycystic ovary. Kwanza kabisa binti wa miaka 5, ovary yake inakadiriwa kuwa na ukubwa mililita 1 mpaka 2. Mililita 1 mpaka 2 ndo
Mpaka 2.
Okay.
ukubwa wa ovary ya mtoto mdogo ambaye ana miaka 5. Lakini mwanamke mwenye umri wa kuzaa akiwa kwenye fertile period, ukubwa wa ovary yake tunakadiria kuwa ni mililita 4 mpaka 6. Na ukubwa wa ovary ya mwanamke ambaye ana polycystic ovarian syndrome inakadiriwa kuwa na ujazo ufikao mililita zaidi ya 10. Kwa hiyo endapo tunapokuwa tunapiga ultrasound tukaona ya kwamba ukubwa wa ovary una mililita zaidi ya 10, tunasema ya kwamba huyu mwanamke kuna uhatari mkubwa akawa na ana polycystic ovary au ana polycystic ovarian syndrome kama ana dalili zozote zinazoashiria hedhi mbaya. Kwa yule ambaye anaweza akaa anatufuatilia hawezi kuelewa labda maana tunaposema mililita zaidi ya 10. Kwa lugha nyepesi tu ni kwamba mililita 5 ni sawa na ujazo wa kijiko kidogo cha chai. Mililita 5.
5.
Kwa hiyo ukichukua kile kijiko kidogo ukaweka mara moja mara mbili, ukijaza hiyo ndo ujazo. Kwa hiyo ovary huwa ni ndogo sana. Kwa hiyo zinapojaa mauvimbe ndo zinaanza kuathirika ukubwa wake, zinaanza kuongezeka ukubwa.
Asante sana dokta, umeeleza kwa kina. Naamini mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji pamoja na mtazamaji anayetufuatilia kupitia YouTube ameelewa kiunagaubaga na maana halisi ya ovarian syndrome.
Lakini kwa elimu zaidi unaweza kutufuatilia kupitia Instagram. Tunapatikana katika ukurasa wa Sayansi ya Mapishi. Unaweza kutufollow ukapata elimu zaidi kuhusiana na masomo haya yote ya afya, lakini pia kuna ukurasa wetu wa Nsambo Healthcare.
Twende tuwasikilize wadhamini na tukirudi tutaangazia visababishi vya ovarian syndrome.
Seto chenye ubora wa hali ya juu kilichotengenezwa kwa mchanganyiko wa viungo mbalimbali vya chai kukupa ladha nzuri na kunukia katika kinywaji chako chochote. Utumiapo Tosha Tea hauna haja ya kuweka sukari au asali kwenye kinywaji chako. Inatumika kwenye maji ya moto, kahawa, kwenye maziwa fresh, mtindi au kinywaji chochote cha moto au baridi unachopenda kuburudika nacho. Inafaa kwa anayepunguza uzito, kitambi, kisukari, presha na mtu yeyote anayependa kulinda afya yake na maradhi ya lishe. Furahia kinywaji chako kwa kutumia Tosha Tea. Kwa mahitaji ya kutumia au kuuza kiungo hiki, wasiliana nasi kwa nambari ya 07 87 99 99 94 au 07 67 07 41 24. Tosha Tea kwa ladha murua.
Asante sana Tosha Tea. Tosha Tea ni kiungo kimoja murwa sana, kiungo mseto, kiungo kilichotengeneza kwa viungo asilia.
Kiungo ambacho nina zaidi ya miaka 4 nishasahau hapa kama huwa kuna kitu kinaitwa sukari.
Yeah, ndio maana unapowasikiliza Tosha Tea wanakuambia kwamba ukishaweka tosha inatosha.
Hauna haja ya
Hauna haja ya kuongeza kitu.
Ya kuongeza sukari wala asali.
Yes.
Lakini kuna mtazamaji anaweza kuwa au msikilizaji anajiuliza unatumia kwenye nini kiungo hiki cha Tosha Tea? Kiungo cha Tosha Tea unaweza kutumia kwenye maziwa freshi, kwenye maziwa mtindi, kwenye maji ya moto. Ukapata kabisa utamu ule ule ambao unaweza kupata kwenye vifungua vinywa vingine.
Mimi napenda sana katika maziwa fresh na maziwa mtindi.
Yeah, katika maziwa mtindi.
Asante sana Wadomana, nikiwaacha kwa utamu Tosha ilionao basi tutahama. Dokta, niliwatahadharisha na kuwajulisha watazamaji kwamba tukirudi tutaangazia sababu au visababishi. Lakini kabla hatujafika huko, kabla hatujaanza kuzungumza sababu, dokta, tuangalie kwamba mtu yeyote anayekuwa na hili tatizo kuna dalili naamini huwa zinajipambanua kwanza. Kwamba huyu ili anayesikiliza inawezekana hajui kwamba anazo au hana, lakini naamini kwamba kuna dalili fulani fulani huwa zinajitokeza kwa mwanamke mwenye hili tatizo. Kitaalam kabisa unaweza kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, ni dalili gani hasa ili mtu anapoziona aanze kuwa na maswali ya kujiuliza kwamba maybe naye yuko kwenye miongoni mwa wenye tatizo kama hilo?
Kwanza kabisa kama nilivyosema awali kwamba mwanamke yeyote ambaye anasikiliza somo hili anatakiwa ajue kutofautisha kati ya polycystic ovary na polycystic ovarian syndrome. Narudia kusisitiza hili. Huwa nakutana na kina mama ambao wanalalamika, anasema kwamba mimi nimeambiwa na mauvimbe mengi katika ovary. Mimi nimeambiwa nina mauvimbe mengi katika ovary. Lakini mwingine anakuja anasema mimi nimeambiwa nina mayai mengi ambayo ni makubwa.
Kwa sababu kila mwenye tatizo hili anakuja na tafasiri yake.
Tafsiri yake. Sasa huyu anayesema nina mauvimbe mengi katika ovary, huyu anakuwa hayuko sahihi.
Yeah. Okay.
Lakini yule anayesema kwamba nina mayai mengi makubwa katika ovary, huyu ndo yuko sahihi. Sasa kibaya zaidi, huyu aliyeambiwa ana mayai mengi katika ovary anakuambia nikiinama hivi naona kama yanacheza, nikiinama hivi yanacheza. Dokta, hiki kiuno kinaniuma sana. Kwa hiyo anafikiria ni mayai ambayo yanacheza. Labda tu kiufupi tu nitake tu kumwambia tu kwamba mtu yeyote ambaye anatufuatilia kwamba mayai ni madogo sana. Na tunaposema yai limekuwa katika hatua kulisema kwamba tunaanza kulihesabu, si tunaita antral follicle, huwa linafikia milimita 8.
Ambacho ni kidogo sana.
Yes, milimita 8. Kwa hiyo endapo yai lolote likiwa linacheza kati ya milimita 2 mpaka 9 tunalihesabu. Kwa hiyo katikati pale milimita 2 mpaka 9. Kwa hiyo ni vitu vidogo sana. Sasa kiasi kwamba huwezi ukainama ikacheza. Kwa hiyo sio kama yai la kuku au kama yai la ndege.
Yani kwa sababu kwa tafasiri tunavyozungumza mayai, wengi huwa tafasiri tunamaanisha kwamba ni makubwa labda kama ya kuku.
Hapana.
Maana ndo maana mtu anikwambia yai limetoka, damu imetoka, yai limepasuka.
Ndio maana wanasema ni microscopic. Tunaangalia mpaka kwa microscope au kwa kuangalia kitu ambacho kina magnify, kinakuza, Ndipo unaweza ukayaona haya mayai.
Okay.
Kwa hiyo yai tunaposema kwamba hili yai sasa li antral follicle limekomaa, tunalikadiria kuwa na angalau kuanzia milimita 2 mpaka milimita 9. Kwa hiyo labda tunaangalia yai yako tunasema mayai yako yana milimita 7, mayai yako yana milimita 8. Umeona? Kwa hiyo endapo ukiwa na mayai mengi katika ovary zaidi ya 12 ambayo yana milimita 8 au yana milimita 2 mpaka 9, tunasema ya kwamba wewe una mayai mengi ambapo haya mayai hakuna hata moja linalofanikiwa kukomaa. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba polycystic ovary maana yake ni kwamba una mayai mengi ambayo yanajitokeza kwa wakati mmoja, hakuna hata moja linalofanikiwa kutoa kiini chake. Yani una mifuko mingi ambayo imebeba mayai, lakini hakuna hata mfuko mmoja ambao unafanikisha yai kutoka. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa tofautishe. Sasa mtu ambaye ana polycystic ovary peke yake, huyu hawezi akapata dalili yoyote ile,
Okay.
ni asymptomatic.
Huyu ni mwenye polycystic ovarian.
Kwa mwenye polycystic ovary tunasema hivyo.
Cystic ovary. Mwenye polycystic ovary.
Yani ovary yake ina mayai, vimifuko vya mayai vingi viko zaidi ya 12, lakini vimifuko hivi vya mayai havijaleta dalili yoyote mbaya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo huyu mama anaweza akawa anatembea nayo kama kawaida, maisha yanaendelea.
Okay. Okay.
Mara nyingi huwa wanagundulika pale wanapokuwa wanatafuta mambo mengine, labda tumbo lina gesi sana nini, anaamua kupiga ultrasound yote mpaka na pelvic ultrasound. Kwa hiyo daktari anaweza akamwambia nimeona ovari zako ziko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wengi wao madaktari jinsi ya kuitamka huwa wanatamka una mauvimbe mengi badala ya kusema una mayai mengi ambayo yanapevuka kwa wakati mmoja na hakuna hata moja linalofanikiwa kutoka.
Okay.
Umenielewa? Lakini mama ambaye ana polycystic ovarian syndrome,
Ambayo hii ndio mnasema ni PCOS.
PCOS, huyu sasa ndo yeye anakuja na dalili mbaya.
Okay.
Mara nyingi hawa ndo huwa wanaanza kwanza na dalili mbaya za hedhi, halafu wanapoenda hospitali ndo wanaambiwa wana tatizo la polycystic ovary.
Okay.
Kwa hiyo anaanza kwanza na dalili mbaya za mzunguko wa hedhi, mwenendo mbaya wa mzunguko wake wa hedhi, alafu akienda hospitalini akipigwa ultrasound ndo anaambiwa kwamba wewe una polycystic ovary. Kwa hiyo kiufupi tu kwamba dalili ambazo mwanamke anaweza akazipata, cha kwanza kabisa ni kuongezeka uzito kwa kasi sana. Mwanamke anapoongezeka uzito kwa kasi sana ni dalili mojawapo ya polycystic ovarian syndrome. Lakini pia maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini pia dalili nyingine ni hedhi chache. Mwanamke unajikuta kwamba kwa mwaka mzima anapata hedhi chini ya hedhi 6 kwa mwaka mzima. Yaani ina maana nusu ya mwaka mzima hajaona hedhi.
Hajaona hedhi.
Kwa hiyo amepata mizunguko chini ya mizunguko 6 kwa mwaka mzima hedhi yake.
Okay. Kwa mwaka mzima.
Hiyo ni shida. Kwa hiyo tunasema infrequent menstruation. Alafu kingine pia ambacho kinamkuta, anakuwa na nywele sehemu ambapo mwanamke hatakiwi kuwa na nywele.
Okay.
Mwanamke anakuwa na ndevu. Ni moja ya dalili pia ya polycystic ovarian syndrome.
Syndrome ndio.
Nyingine pia ni kuota visunzua wanaita skin tags, sijui kwa Kiswahili. Ni skin tags vinaota vingi shingoni, vidoti vidoti vinyama hivi ambavyo unakuwa unatamani kuviondoa.
Okay.
Vyeusi vyeusi.
Wanawake wengi huwa wanapenda kwenda kuviondoa kwa kutumia laser. Hiyo ni moja pia ya dalili ya kwamba mwanamke ana polycystic ovarian syndrome.
Ana polycystic.
Dalili nyingine ya polycystic ovarian syndrome ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Yaani mwanamke anaona kwake tendo la ndoa sio big deal.
Ni karaha.
Yani ni kero, apate asipate, maisha yanaendelea kama kawaida. Hiyo ni dalili nyingine ya polycystic ovarian syndrome. Lakini pia mzunguko wa hedhi usioeleweka, unakuwa na mzunguko wa hedhi mrefu sana, au unaweza ukawa na mzunguko wa hedhi mfupi sana. Mzunguko wa hedhi mfupi sana ni chini ya siku 21 na mzunguko wa hedhi mrefu sana ni zaidi ya siku 35. Kwa hiyo kuwa na hedhi ya mzunguko mrefu ni shida. Pia kutafuta mtoto bila mafanikio ni dalili nyingine pia ya polycystic ovarian syndrome. Unatafuta mtoto bila mafanikio.
Mafanikio
Dalili nyingine ni chunusi. Chunusi nyingi sana katika paji la uso na kwenye mashavu, chunusi ambazo unatumia kila aina ya vipodozi unagonga mwamba.
kwenye maisha.
Dalili nyingine ni kukatika nywele. Kuna mama leo nimekutana naye ananiambia mwanangu ana uzito mkubwa sana na nywele zake zote zinakatika. Alikuwa na nywele nzuri sana. Ni moja ya dalili ya polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo hizo ndo dalili kuu za polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa anasumbuka na hizo dalili. Sasa anapoenda hospitali, daktari anapomwambia basi unatakiwa ukafanye kipimo cha picha ya kizazi tuangalie na ovari zako zikoje. Sasa katika uchunguzi daktari ndo anagundua una polycystic ovary. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye ana polycystic ovary na ana dalili zote hizi nilizozitaja, yeye ndo anakizi vigezo vya kuitwa ana polycystic ovarian syndrome.
Asante daktari, umeeleza kiunagaubaga sana dalili ambazo mwanamke anakuwa nazo. Inawezekana wewe mwanamke unayetusikiliza umekuwa mhanga wa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu, umekuwa mhanga wa mzunguko wa hedhi usioeleweka, umekuwa mhanga wa kuota ndevu sehemu zisizostahili. Hii mada ilikuja kipindi kilichopita ndio ilikuwepo hii, lakini vile vile wapo wengi wamekuwa ni wahanga wa hili swala la hedhi isiyoeleweka. Tatizo limekuwa kubwa sana kwenye hili swala.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo inawezekana ukawa unateseka, kumbe uko kwenye hili tatizo. Na ndio maana tukiangalia dokta amegusia kidogo kwamba hapa dalili mojawapo ni kutafuta mtoto bila kupata kwa muda mrefu, ambalo
Kuna dada mmoja nilikuwa naongea naye ananiambia, nikawa namwambia unajua hata ile tu wewe kujifanya unajali sana vitu unavyovifanya halafu ufikiri kuhusu mwanaume, yani unaona mwanaume kwako si kitu, ni dalili mbaya hiyo.
Bila mafanikio.
Akastuka, daktari, inatakiwa na mimi uje unifanyie vipimo.
kwa hiyo yawezekana daktari, haya ulioyasema wanaohangaika ni wengi, lakini wanaona ni jambo
Ni wengi sana. La
La kawaida.
la kawaida kabisa.
kawaida ya haoni.
Ndo kama nilivyosema ya kwamba mtu mwenye polycystic ovary ambaye hana polycystic ovarian syndrome, yeye anakuwa asymptomatic, haonyeshi dalili zozote za kwenda kumlilia daktari, haumwi kiuno, hedhi yake iko vizuri, kila kitu kiko vizuri, lakini ana polycystic ovary.
Yeah. Okay. Haya ndo mambo ambayo tulilenga kujifunza siku ya leo. Tupate kwanza wadhamini, kisha tutarejea kuendelea sasa na nini kinachosababisha mpaka mwanamke anapata ovarian syndrome.
Karibu Health Eating Academy tukufundishe jinsi ya kupika vyakula mbalimbali kwa kuzingatia lishe bora kwa wenye uzito mkubwa au kitambi, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, pumu na kadhalika. Tutakupa maelekezo jinsi ya kuunda na kupanga sahani yako ya chakula ili uweze kuwa na afya njema. Tunatoa huduma ya kumsimamia mgonjwa anayetaka kudhibiti maradhi ya lishe kwa kutumia vyakula. Tuna bidhaa mbalimbali za mahitaji muhimu ya jikoni ili uweze kupata matokeo mazuri ya afya, kama vile unga wa korosho, unga wa mbegu za maboga, unga wa almonds na viungo vya chai. Health Eating Academy tuna vitabu vya mwongozo wa mapishi vitakavyotumika kumwongoza mgonjwa kufikia malengo yake ya kiafya. Tunapatikana Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam. Tuna wakala wetu mikoani ili kukurahisishia wewe mteja wetu. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0787999994 au 0767074124.
Asante sana wadhamini wetu. Moja kwa moja tunaelekea kwenye mada yetu tena. Dokta, umetoka kueleza vizuri kabisa dalili ambazo mtu ambaye ana polycystic ovarian syndrome anazionyesha. Lakini mimi ninachokiamini kwamba hata tulivyokuwa tunasoma zamani kwamba hakuna kitu ambacho kinaota kama uyoga. Tukumbuke kwamba hili ni tatizo la uzazi.
Ambalo kwamba naamini kuna mizizi au visababishi ambavyo vinasababisha mtu mpaka anafikia kuwa na hili tatizo. Kama ulivyoeleza kwamba kuna mtu anapopata polycystic ovarian, huyu haonyeshi dalili yoyote, anakuwa yuko cool tu kawaida na maisha yanaendelea. Lakini yule mwenye polycystic ovarian syndrome, yeye ndiye anajipambanua kutokana na dalili ambazo umezieleza hapo awali. Sasa labda dokta, kuna mwingine anaweza akawa anajiuliza hili tatizo chanzo chake hasa ni nini? Ya, kwa sababu tunaangalia wengi, akija anakuambia oh, nimepima nina hormonal imbalance. Oh, mimi nimepimwa nimeambiwa sijui nina hiki. Oh, mimi nimeambiwa sijui sababu. Sasa wengi unawaambia hormonal imbalance, hormonal imbalance. Now kama ni hormonal imbalance, why hormonal imbalance?
Tatizo la polycystic ovary na polycystic ovarian syndrome na cystic ovary, kiujumla tu ni kwamba ni tatizo la homoni na hapo hapo ni tatizo la lishe.
Okay.
Kwa hiyo
Ni hapo hapo tukazie, ni tatizo la homoni lakini vile vile ni tatizo
na hapo hapo la
Tatizo la lishe.
la lishe.
lishe ndio.
Okay.
Kwa hiyo msikilizaji unatakiwa kuelewa kwanza hapo.
Yes, kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kinachosababisha mayai mengi yakomae kwa wakati mmoja na hakuna hata yai moja linalofanikiwa kupevuka ni hitilafu inayotokea katika homoni. Na kuna homoni mbalimbali ambazo zinasababisha hitilafu hii. Na moja ya homoni ambayo inasababisha hitilafu hii ni homoni ya testosterone. Homoni ya testosterone ni homoni ambayo huwa ni tawala katika damu ya mwanaume. Homoni ya testosterone huwa sio homoni tawala kwenye damu ya mwanamke. Ndio maana homoni ya testosterone huwa inaitwa homoni ya kiume. Lakini mwanamke pia huwa ana homoni za testosterone. Mwanamke katika damu yake homoni ambayo huwa ni tawala huwa inaitwa homoni ya estrogen. Ndio homoni ambayo huwa ni tawala kwa mwanamke. Ndio homoni ambayo huwa inaleta matukio yote ya kubarehe kwa mwanamke. Ndio homoni ambayo huwa inaratibu mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Sasa kinachotokea ni kwamba mwanamke hawezi kutengeneza homoni ya kike, yani estrogen, bila kuanza kutengeneza homoni ya testosterone. Na malighafi kubwa ya utengenezaji wa testosterone huwa ni cholesterol tunayoipata kwa kutengenezwa mwilini kutoka kwenye ini, pia cholesterol tunayoipata kutoka kwenye chakula tunachokula kila siku. Kwa hiyo ile cholesterol inapochukuliwa na mwili huwa inatumika kuzalisha homoni ya testosterone. Baada ya testosterone kuzalishwa hupitia mabadiliko kadhaa, halafu ndipo hubadilishwa kuwa homoni ya estrogen. Mwanamke huwa anatengeneza homoni za kiume nyingi sana, yani testosterone, lakini homoni hizi huwa zinabadilishwa zinakuwa estrogen. Lakini si testosterone zote hubadilishwa kuwa estrogen. Kuna zingine ambazo huwa zinabaki huru katika damu. Sasa kitu pekee ambacho huwa kinaendesha kiwango cha testosterone katika damu, kuna kitu kinaitwa sex hormone binding globulin. Sex hormone binding globulin ni protein inayozalishwa na ini, na kazi yake kubwa huwa ni kunasa testosterone zilizoko katika damu. Kwa hiyo katika damu ya mwanamke huwa kuna testosterone ambazo zimenaswa na sex hormone binding globulin, na pia kuna testosterone ambazo ziko huru katika damu. Kwa hiyo mwanamke huwa ana kiwango kidogo sana cha testosterone huru, na ana kiwango testosterone nyingi zinakuwa zimebadilishwa kwenda kwenye estrogen na zingine zimekamatwa na protini sex hormone binding globulin. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba endapo ikitokea katika damu ya mwanamke tukipima tukakuta kwamba testosterone huru ziko nyingi zimetawala katika damu ya mwanamke, kuna uwezekano mkubwa testosterone hizo zikaleta hitilafu katika ukuaji wa mayai, akapata mayai mengi ambayo yanakuwa kwa pamoja na hakuna hata moja linalofanikiwa kutoka.
Kupevuka. Okay.
Kila mwezi. Kwa hiyo anakuwa anapata kitu tunaita anovulation. Anakuwa anapata mzunguko kama kawaida, lakini mzunguko huo hauhusishi kutoka kwa yai.
Kutoka kwa yai.
Tunaita anovulation, anovulatory cycle. Kwa hiyo sasa hiyo ni moja ya sababu ambayo nimesema ya kwamba mwanamke tunaweza kumsema ana polycystic ovary au ana polycystic ovarian syndrome kwa sababu ya itilafu katika homoni. Homoni nyingine inaitwa homoni ya prolactin. Mwanamke anapokuwa na prolactin nyingi katika damu, tunasema mwanamke anapokuwa na prolactin kati ya 15 mpaka 24 ana slightly hyperprolactinemia, yani ana ongezeko dogo la homoni ya prolactin, ambapo homoni ya prolactin mama akiwa anyonyeshi na hana mimba inatakiwa iwe iko chini, angalau chini ya 15. Kwa hiyo endapo ikitokea prolactin ikawa inasoma zaidi ya 24 na kuendelea, hiyo tunaita mwanamke ana hyperprolactinemia. Ni moja ya sababu pia ambayo inaweza ikasababisha mwanamke kupata polycystic ovary na mwanamke akapata polycystic ovarian syndrome. Lakini pia matatizo ya tezi ya thyroid, Hashimoto's thyroiditis, Graves disorders yanaweza yakachangia pia mwanamke kupata polycystic ovary na polycystic ovarian syndrome. Na sababu nyingine ya mwisho kabisa ambayo nadhani ndo inaleta matatizo haya yote ni endapo una vinasaba ambavyo vinakuhatarisha na maradhi. Yaani kama mwili wako uwezo wa kutumia vyakula vya sukari, mwili wako unadhurika kwa wepesi na vyakula vya wanga, mwili wako unadhurika kwa wepesi na soda, mwili wako unadhurika kwa wepesi na chocolate, ice cream, hivyo vitu, mwili unapokuwa mwepesi sana kudhurika na hivyo vitu, maana yake uko hatarini kuugua ugonjwa wa kisukari. Tunakuita kitaalamu una insulin resistance gene. Kwa hiyo mwanamke wa hivi yuko hatarini kupata polycystic ovarian syndrome na polycystic ovary. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba kwa nini prolactin inakuwa nyingi? Ni pale mwili unapopoteza uwezo wake wa kutumia sukari kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye anahangaika na polycystic ovarian syndrome au polycystic ovary, yuko asipokuwa mwangalifu na chakula anachokula na mfumo wa maisha anaoishi nao, katika miaka ya 40, miaka ya 50, kuna uwezekano mkubwa akaitwa mgonjwa rasmi mwenye kisukari. Kwa sababu polycystic ovarian syndrome ni moja ya dalili ya hatua za awali za ugonjwa wa kisukari.
Dokta, umeeleza vema kwamba hili tatizo ni la kilishe lakini pia linasababishwa na homoni. Lakini tangu mwanzo tulisema kwamba hili tatizo ni tatizo la uzazi ambalo huwa linapelekea mwanamke kuwa mgumba. Hasa nini huwa kinatokea mpaka mwanamke anashindwa kubeba mimba? Maana hapa umegusia kiufupi tu kwamba TT inapokuwa ni ina exceed kuliko estrogen, inapelekea mwanamke anaweza akawa na mayai anatengeneza mayai lakini hayapevushwi.
Haya, sasa iko hivi. Kwanza nilivyosema kwamba baada ya mwanamke kupata polycystic ovary na polycystic ovarian syndrome, kinachomnyima mtoto sio yale mayai mengi yanayokomaa kwa wakati mmoja. Yale ni vitu ambavyo vinafifia pale tu baada ya homoni kuwa zimesawazika.
Okay.
Kwa hiyo ukiambiwa kwenye ultrasound na daktari wa picha kwamba ninaona mayai mengi makubwa makubwa, lakini hayapevuki, mbona? Kwa nini ubebi mimba? Ina maana ya kwamba huyu tukihesabu mayai yake, zile antral follicles ziko zaidi ya 12, lakini hakuna yai hata moja ambalo linatoka ili aweze kupata ujauzito. Kwa hiyo ni kwamba unakuwa na mayai mengi ambayo yanakuwa pamoja, lakini hakuna hata yai moja ambalo linatoka ili liweze kurutubishwa na mbegu ya kiume.
Kwa hiyo kiufupi, moja sababu ambayo inasababisha mwanamke mwenye polycystic ovary na mwenye polycystic ovarian syndrome asipate ujauzito ni kwa sababu mayai yanakuwa hayatoki. Anapata kitu tunaita anovulation.
Okay.
Hakuna yai linalotoka. Anaweza akawa anapata hedhi kila mwezi, lakini hedhi hiyo haihusishi na yai kutoka. Sio fertile cycle, sio mzunguko wenye kurutubika.
Ya, kwa sababu
Kwa hiyo si kila mwanamke anayeingia hedhi tafsiri yake hedhi mzunguko huo kulihusika au kulihusishwa na yai kutoka.
Okay.
Anaweza kama ameingia hedhi lakini yai halikutoka. Kwa hiyo
Okay.
Okay.
kuingia hedhi haiashirii kila mwezi yai huwa linapevuka. Hilo mwanamke yeyote ambaye ananisikiliza anatakiwa azingatie hilo. Kwa hiyo
Nimekuuliza hivyo kwa sababu unakuta tunapokea maoni kwamba okay, mimi nina tatizo la uzazi, lakini ukimuuliza unapata pili, anasema mimi mzunguko wangu uko vizuri kabisa.
yes, kwa hiyo kupata mzunguko kupata damu kila mwezi haiashirii kwamba mwanamke anaweza kubeba mimba tu tik to 30 mimba iingie.
Sasa
No my friend. Ndio maana kuna mama mmoja anasema mimi nilikuwa nasubiria nifikishe umri wa miaka 30 ndo nizae. Kwa hiyo nimeendelea, nimeendelea, nimeendelea kusubiria, nimekuja sasa kuwa tayari.
Kusubiri.
Na sasa hivi ni mwaka sasa naenda najaribisha kila mwezi hola, lakini nashangaa mbona nilikuwa naingia hedhi kila mwezi na sasa hivi naingia kila mwezi. Nikamwambia kuna shida, kuna shida. Kuingia hedhi kila mwezi haiashirii ya kwamba kila mwezi unatoa yai. Kingine ni kwamba kinachosababisha mwanamke asipate mimba ni kwamba mzunguko wa hedhi unavurugika. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kupanga, kuweza kufanya timing siku halisi ya yai kutoka. Kwa mfano labda wewe mwanamke ameingia kwa hedhi mara mbili.
Okay.
Kwa mwezi ameingia hedhi mara ngapi?
Mara mbili.
Mbili.
Mara mbili. Au kwa mwezi mzima amefululiza anapata spots. Anachafua underwear kila baada ya siku tatu, akienda chooni anakutana na damu. Sasa atajuaje siku yake ya hatari ni lini? Hata ukimwambia hesabu ajue danger ataihesabia wapi? Kingine ambacho kinawachanganya wengi, labda mwanamke anaingia leo hedhi, halafu anakaa miezi miwili anaingia tena hedhi. Kwa hiyo inakuta kwamba hapa katikati anapitisha siku kama 60 hajaingia hedhi, halafu anakuja kuingia hedhi. Au mwingine anakaa mpaka miezi mitatu minne hajaingia hedhi kabisa. Hiyo hali inamchanganya mwanamke, hawezi tena kufanya timing lini aweze kubeba mimba. Hivyo ni vitu baadhi ambavyo vinaweza vikasababisha mwanamke asiweze kubeba mimba. Lakini pia kumbuka nimesema homoni ya testosterone inatawala, ndio inayosababisha mwanamke anapata polycystic ovary na polycystic ovarian syndrome.
Okay.
Homoni ya testosterone ikitawala kwa mwanamke huwa inamkata hamu ya tendo la ndoa.
Okay.
Kwa hiyo mnaweza mkafika kwenye siku za hatari, mwanamke anaona ni kero, ni siku za mateso, badala ya kuenjoy tendo la ndoa yeye anaona kwake ni usumbufu. Umenielewa? Kiasi kwamba homoni zikizidi sana mwanamke anakuwa anasikia maumivu makali sana. Sasa anapoambiwa tendo la ndoa linatakiwa lifanyike katika siku za hatari, labda leo ufanye, kesho upite ufanye, ufanye, yani anaona kwake ni kero kweli. Anaombea hizo siku zipite. Maumivu ambayo anapata si ya mchezo. Sio kwamba maumivu yanaletwa na yale mayai ambayo yameonekana katika ultrasound, katika ovary, ukaambiwa una polycystic ovary. Hapana, maumivu yanaletwa na mvurugiko wa homoni.
Wa hormone.
Okay. Dokta, umeeleza vyema, naamini hata Bwana Joel Kadaga huu ndio muda mwafaka wa kujifunza haya mambo. Unapokuwa inawezekana ukawa shemeji analalamika, wewe ukawa upo tu unabaki tu unalalamika, huyu naye simuelewi. Kumbe tatizo.
Yeah, kabisa.
Nilipata mgonjwa mmoja ambaye amezaa mtoto mkubwa tu, ambaye ana umri wa miaka kama 10. Baada ya hapo akapitia muda wa kutopata mtoto kabisa. Sasa imefikia hatua hamu ya tendo la ndoa ikakata kabisa. Yaani akiwa katika tendo la ndoa anasikia maumivu makali ambayo anakwambia hawezi kuyaelezea. Si kama anakatwa visu, si kama anafanya nini. Ni maumivu makali sana kiasi kwamba anavyoonekana ni mzima na ni mzuri kwa muonekano, yani mme wake hamuoni kama anaumwa. Kwa hiyo inapofika kwenye tendo la ndoa, mwanamke anaona kabisa kwamba mimi sifurahii tendo la ndoa, badala yake ni machozi analia. Mwanaume anahisi anajifanya. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwanamke anapitia matatizo ya maumivu makali kiasi kwamba mpaka muda mwingine anakuwa anavaa hata pedi, aonekane tu ya kwamba yuko kwenye siku za hatari, amejirudia kwenye siku za hatari, kumbe sio. Mwisho wa matokeo yake, kwa sababu mwanaume yeye alikuwa hawezi kwa sababu mtu anayeumwa anaonekana bana, lakini matatizo ya homoni, hamu ya tendo la ndoa imekata.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa hajali hilo.
Yeah, nini?
Matokeo yake mwanamke ikabidi akimbie.
Akakimbia ndoa.
Akakimbia ndoa, akaenda kwao. Sasa alipofika kwao ndo akaanza kutafuta suluhisho.
Yeah. Ndio.
Lakini baada ya kuja kumfanyia vipimo nikakuta homoni ya prolactin iko juu, iko juu sana, ilikuwa sijui 40 ngapi. Lakini pia nilikuta homoni za thyroid, na nilivyopima hivi nilishangaa homoni za thyroid zilikuwa ziko juu sana. T4 ilikuwa kama 170 na alafu TSH ilikuwa chini ya 0.1, yani ilikuwa iko chini sana. Lakini cha kushangaza alikuwa hajijui, kumbe hapa kwenye koo kulikuwa na kauvimbe, yani thyroid gland, tezi ya shingo ilikuwa tayari ishaanza kukua kua. Yeye hata alikuwa hajijui. Nikamwambia ufanye hivi, hebu meza mate. Nikaona kuna uvimbe unatembea pamoja na koo la hewa. Nikamwambia hapana, subiri nikakununulie maji. Nilipompa maji akanywa, nikamrekodi, nikamuonyesha, alishangaa sana. Nikamwambia hivi ndivyo vitu ambavyo vinakutesa. Sasa tuangalie namna ya kuvifanyia kazi ili urudi kwa mumeo.
Labda daktari umeeleza hapo kwa haraka sana. Labda mimi nilipenda kufahamu kwamba wewe tunafahamu kwamba umekuwa ni daktari ambaye unahudumu sana kwa watu wenye matatizo haya kupitia kituo cha Nsambo Healthcare Polyclinic. Naamini miongoni mwa matatizo makubwa ni hayo. Labda umeeleza, katika kueleza kote umesema mnapotaka kupima ultrasound, mnapotaka kufanya nini, kila unapoeleza huu ugonjwa mna diagnosis kwa kutumia ultrasound peke yake?
Okay, kinachofanyika ni kwamba mgonjwa mwenye polycystic ovary huwezi ukamgundua kwa kutumia hata dalili, kwa sababu yeye anakuwa hana dalili yoyote. Kwa hiyo tunamgundua accidentally, kwa bahati mbaya, tunapokuwa labda tunatafuta kisababishi cha ugonjwa mwingine kabisa. Tunamgundua pale tunapopiga pelvic ultrasound, tunafukuta mgonjwa ana polycystic ovary. Mwanzoni nilisema ya kwamba kwanza kabisa mwanamke huwa tunachoangalia cha kwanza ni ukubwa wa mayai. Na tulisema mwanzoni ya kwamba mwanamke mayai yake huwa ni kiwango, huwa ni yai moja ambalo linatakiwa lipevuke kila mwezi.
Yes.
Sasa tunapokuta ya kwamba yai la mwanamke kuna mayai mengi ambayo yamepevuka kwa mwezi husika, na tukihesabu yale mayai ambayo yamepevuka ambayo yana range ukubwa wa milimita 2 mpaka 9, na yale mayai yawe zaidi ya 12, tunasema ya kwamba huyu mgonjwa ana polycystic ovary. Na ili kumweka mtu vizuri, kwanza nataka nimwambie kwamba yai huwa linabebwa kwenye kamfuko kayai. Kamfuko kayai kanaitwa follicle. Kwa hiyo ndani ya follicle ndo huwa kuna kiini, huwa kuna egi, kuna kayai. Kwa hiyo ile follicle itakapofunguka ndo inatoa kayai. Sasa sisi madaktari tunapokuwa tunapiga ultrasound, Tunaangalia ukubwa wa follicle, vimifuko vya mayai. Endapo tukiangalia vile vimifuko vya mayai ambavyo vina ukubwa wa milimita 2 mpaka 9, tukakuta hivyo vimifuko vina range kuanzia 12 na kuendelea, tunasema huyu mama ana polycystic ovary. Lakini kitu kingine ambacho huwa tunapima, tunapima ovarian volume. Tunapima ovarian volume. Endapo tukikuta ovarian volume ya mama inaanzia zaidi ya mililita 10 na kuendelea, tunasema wewe mama kuna uwezekano mkubwa ukawa una polycystic ovary. Kwa hiyo tunachoangalia, tunaangalia wingi wa follicles, follicle cells count zinatakiwa ziwe zaidi ya 12, lakini tunaangalia ukubwa wa ovary, ujazo wa ovary. Ujazo wa ovary unatakiwa uwe zaidi ya mililita 10 na kuendelea. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo vikubwa ambavyo tunaangalia ili kumsema mama ana polycystic ovary. Tuje kwenye polycystic ovarian syndrome.
Okay.
Sasa ukishamuona mgonjwa ana polycystic ovary, kitu cha pili ambacho tunaangalia dalili alizokuja nazo.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndo tunaita sisi Rotterdam criteria. Rotterdam criteria ni criteria za kumdiagnose au za kumgundua mgonjwa kama anakidhi vigezo vya kupewa jina la polycystic ovarian syndrome. Kigezo cha kwanza lazima awe na polycystic ovary kwa kutumia vigezo vya follicle cells na ovarian volume, ujazo wa ovary, ukubwa wa ovary. Kwa sababu mama anapokuwa na polycystic ovary, ukubwa wa ovary huongezeka, na nimesema endapo ikiwa zaidi ya mililita 10. Sasa tunakuja kwenye dalili. Dalili mojawapo kubwa ambazo huwa tunaangalia ni dalili za kutawala kwa homoni ya kiume katika damu. Na dalili hizo ni kuwa na ndevu au kuwa na nywele sehemu ambazo mwanamke hataki kuwa na nywele.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni dalili kubwa sana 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 ambayo tunasema kwamba sisi hata kama kabla hujamfanyia vipimo vyovyote, mwanamke akija ana dalili ya ndevu na mvurugiko wa homoni, hata kama hana polycystic ovary, lazima huyo mama tunamlebo ana polycystic ovarian syndrome. Yaani hizo ni dalili kubwa sana. Ndevu pamoja na mvurugiko wa homoni. Kwa hiyo cha kwanza tunaangalia ovary, cha pili tunaangalia dalili ambazo mgonjwa anakulalamikia. Lakini dalili nzito ni hedhi kutopata mara kwa mara. Yaani labda kwa mwaka mzima tukihesabu umepata hedhi, labda mwanamke amepata hedhi mara 6 tu au mara 4 au mara 5. Katika ambapo tunatarajia mwanamke anatakiwa apate hedhi 12 kwa mwaka.
12 kwa mwaka, ndio.
Okay.
Kitu kingine tunachoangalia ni nywele sehemu ambazo mwanamke hataki kuwa na nywele. Zote hizo ni dalili. Sasa kuna dalili hizi ndogo ndogo, kukosa hamu ya tendo la ndoa, nywele kukatika, chunusi na nini, hizo ni dalili ndogo ndogo. Lakini dalili, kitu kingine cha muhimu kabisa kwenye kumgundua mama kama ana polycystic ovarian syndrome ni kuchukua sampuli ya damu. Unapochukua sampuli ya damu, huwa tunaenda kwanza kupima kigezo kikubwa kuangalia kutawala kwa homoni za kiume, tunaita androgen.
Okay.
Androgen ni testosterone. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kiwango cha total testosterone, jumla ya testosterone ambazo zimebebwa na sex hormone binding globulin na zile ambazo ziko huru katika damu.
Iko free.
Alafu ila pia tunaweza tukaangalia free testosterone, testosterone ambazo ziko huru katika damu. Lakini tunaweza tukaangalia kitu kingine, tunaweza tukaangalia pia, unajua hata sex hormone binding globulin inapimwa. Kuna maabara zingine zinaweza zikapima sex hormone binding globulin. Endapo tukikuta sex hormone binding globulin iko chini, ndio inayosababisha testosterone iwe juu katika damu ya mwanamke. Kwa hiyo kiufupi tu ni vitu vingi ambavyo tunapima katika hormone, lakini kiujumla kwa maabara zetu za kawaida huwa tunapima vitu vitatu vikuu. Kitu cha kwanza ambacho huwa tunapima testosterone ambazo ni total, pia tunaweza tukapima free testosterone, lakini pia tunaweza tukapima hiyo sex hormone binding globulin. Hivyo ndio vipimo ambavyo tunapima. Lakini unaweza ukaenda zaidi kuangalia vitu vingine, ukaangalia prolactin, ukaangalia thyroid kama inafanya kazi vizuri, ukaangalia uwezo wa mama kutumia sukari vizuri, lakini unaweza ukaangalia pia high sensitivity C reactive protein na vipimo vingine ambavyo vinaweza vikakueleza kwa nini mama amepitia mvurugiko wa homoni wa namna hiyo.
Asante dokta. Kueleze kabisa kwamba Dr. Boaz Mkumbo ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia ni mganga mfawizi wa Nsambo Healthcare Polyclinic. Lakini kama unatusikiliza vizuri ili kuendelea kupata haya masomo, basi unaweza ukatufuatilia kupitia YouTube. Ingia YouTube, bonyeza tafuta Dr. Boaz Mkumbo MD na kisha ubonyeze alama ya kusubscribe, then bonyeza alama ya kengele ili basi hivi vipindi huwa vinakujia huko moja kwa moja ili wewe uendelee kuelimika. Lakini nikukumbushe pia tunao wadhamini wetu ambao wanatuweka hewani. Hebu twende tukapate kidogo maji huku tukiwasikiliza wadhamini.
Karibu Health Eating Academy tukufundisha jinsi ya kupika vyakula mbalimbali kwa kuzingatia lishe bora kwa wenye uzito mkubwa au kitambi, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, pumu na kadhalika. Tutakupa maelekezo jinsi ya kuunda na kupanga sahani yako ya chakula ili uweze kuwa na afya njema. Tunatoa huduma ya kumsimamia mgonjwa anayetaka kudhibiti maradhi ya lishe kwa kutumia vyakula. Tuna bidhaa mbalimbali za mahitaji muhimu ya jikoni ili uweze kupata matokeo mazuri ya afya, kama vile unga wa korosho, unga wa mbegu za maboga, unga wa almonds na viungo vya chai. Health Eating Academy tuna vitabu vya mwongozo wa mapishi vitakavyotumika kumwongoza mgonjwa kufikia malengo yake ya kiafya. Tunapatikana Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam. Tuna wakala wetu mikoani ili kukurahisishia wewe mteja wetu. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0787999994 au 0767074124.
Dokta, umeeleza vyema kabisa kwamba mna taratibu mnazotumia kuwagundua. Sasa nataka nielewe, baada ya kuwagundua, wewe kama daktari ambao umekuwa ukiwahudumia hapa, msaada mkubwa sasa ni nini ili mtu ambaye anasikiliza hapa namna gani anaweza akaondokana na hili tatizo?
Kwanza kabisa huwa tunaangalia ukubwa wa tatizo kama nilivyokuambia, lakini wagonjwa wengi huwa wanaathirika kisaikolojia na neno mauvimbe mengi kwenye kizazi. Kwa hiyo yeye anakuja anakuambia, daktari, mimi nimeambiwa nina mauvimbe mengi kwenye kizazi. Kwa hiyo yeye mantiki yake anataka hata uchunguzi wako ubezi kwenye mauvimbe mengi kwenye kizazi, uyaone jinsi yalivyo makubwa. Kama nilivyokuambia kwamba ugunduzi wa polycystic ovarian syndrome, tunaangalia dalili ambazo amekuja nazo mgonjwa, tunaangalia na status ya ovary. Kwa hiyo baada tu ya kupata ile ultrasound ambacho unaangalia kwamba unaangalia antral follicles zilikuwa ngapi, ziko zaidi ya 12, daktari kasema pale, kaangalia ovarian volume, mwisho akaconclude ana polycystic ovary. Actually, radiographer anatakiwa asiseme polycystic ovarian syndrome. Yeye anatakiwa tu aseme mgonjwa nimeona ana polycystic ovary, correlate with the clinical features.
Okay.
Umeona? Yani yeye tu anatakiwa aseme nimeona huyu mgonjwa ana polycystic ovary.
Ovali.
Linganisha sasa na dalili alizokuja nazo ili uweze kuconclude diagnosis yako ni ipi.
Si yako. Okay.
Ukiona mtu kaandika straightforward katika nani polycystic ovarian syndrome, atakuwa kuna makosa fulani kidogo pale, kwa sababu tunasema ya kwamba polycystic ovarian syndrome lazima mgonjwa aje na polycystic ovary na dalili. Kwa hiyo tunachoangalia cha kwanza kwenye matibabu, huwa tunaangalia jinsi ya kurekebisha homoni.
Okay.
Tunaangalia jinsi ya kusawazisha homoni ambazo inachochea mayai yasiweze kutoka kila mwezi.
Cha kwanza huwa tunapima hizo homoni. Tukiona homoni za testosterone ziko juu, homoni ya prolactin ziko juu, labda una tatizo la thyroid, huwa tunaangalia jinsi ya kubalance. Na kubalance huwa kuna aina mbalimbali za dawa ambazo huwa zinatumika. Kwa hiyo kidogo huwa tunaangalia homoni zipi ambazo zinatawala na zipi ambazo tukizishughulikia zinaweza zikaepusha kutumia dawa nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kama homoni ya prolactin tunaweza tukaishusha mpaka ikafika kiwango kinachotakiwa. Lakini pia tunaweza tukaangalia homoni ya testosterone kama iko juu sana, tunaweza tukaangalia jinsi ya kuweza kuisawazisha vizuri. Kuna dawa ambazo zinahusika na homoni na kuna dawa ambazo sio hormonal pill lakini zina uwezo wa kucontrol wingi wa testosterone katika damu. Lakini pia huwa tunamshauri mtu kama ana uzito mkubwa aweze kupungua uzito. Ndio maana huwa nawashauri wagonjwa wangu wote, mgonjwa wangu yeyote ambaye ana tatizo la homoni huwa nahakikisha anakula kwa mujibu ninavyotaka, anafuata maelekezo yote ya kitabu changu cha sayansi ya mapishi. Kwa hiyo kitabu changu cha sayansi ya mapishi ni kitabu ambacho kila mgonjwa anayepita mikononi mwangu nahakikisha ya kwamba anafuata mwongozo wa kula, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza kurekebisha homoni kwa kutumia dawa hata yenye miujiza ya namna gani huku akiwa anaendelea kula hovyo. Kwa hiyo lazima nimzuie vyakula vyenye sukari kwa wingi, ni vyakula vyenye wanga, mapombe, kula ovyo, vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta dhaifu ya mbegu za mimea kama alizeti, pamba, soya, mahindi, vyakula vyote hivyo na mkata. Kiujumla tu namwanzishia sayansi ya mapishi programu ambayo nimestandardize kuonyesha kwamba ni programu ambayo ina uzingativu wa lishe bora. Lakini pia huwa tunashauri, tunapimaga pia uwezo wa kushughulika na sukari kwa mwili wa mwanamke. Kwa hiyo tukikuta kuna shida, tunaangalia ukubwa wa tatizo. Kama tatizo ni dogo, tunaweza tukamshauri atumie sayansi ya mapishi, anaweza akadhibiti tatizo lake la kisukari. Lakini kama ameshafika kwenye dalili ya utainiwa, tunaweza na umri umeenda, tunaweza tukatumia mbinu zingine kuhakikisha kwamba tunaharakisha matokeo. Tunatumia dawa zingine za kupunguza wingi wa sukari ili kuharakisha matokeo mwanamke aweze kubeba ujauzito.
Asante daktari, umeeleza vema. Basi kwa sababu ya muda, basi mimi ni shauri yule ambaye atapenda kujifunza zaidi, daktari ametaja kuna kitabu cha sayansi ya mapishi ambacho kinatoa mwongozo mzuri ambao unaweza ukakusaidia pia. Lakini wapenzi watazamaji, natamani kuendelea, lakini kutokana na muda wetu basi niseme tunaishia hapo kwa leo. Sasa daktari, kabla sijafunga kipindi, neno la mwisho kwa mdau wetu anayetusikiliza.
Neno langu la mwisho tu, napenda kuachia ujumbe wa hivi. Mwanamke akiwa tumboni mwa mama yake akiwa na wiki ya 16, mayai huanza kuonekana kwenye ovary. Mayai machanga wakati huo mwanamke anapokuwa ndani ya kizazi cha mama, anapokuwa sa mimba ndo imetungwa, yuko wiki ya 16, mayai yanakuwa mengi sana. Lakini anapofikia wiki ya 20, yani anapofikia miezi 5, mayai ya mwanamke huwa yanahesabika milioni 6 mpaka 7. Lakini mayai haya huendelea kupungua zaidi. Huendelea kupungua zaidi wakati mwanamke anazaliwa sasa, tayari hako hapo katoto, mayai yanahesabika kuwa ni milioni 1 mpaka milioni 2.
Kutoka milioni 6.
Kutoka milioni 6 yanaenda mpaka milioni 2. Sasa wakati mwanamke anavunja ungo, mayai ya mwanamke huwa yanahesabika 300,000 mpaka 400,000. Kutoka milioni 6 mpaka milioni 7 yanafika 300,000 mpaka 400,000. Umri unavyosonga, mayai yanapungua kwa kasi. Si tu mayai yanapungua kwa kasi, maradhi yanayoharibu ukuaji au upevukaji wa mayai yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa ufanye harakati za kupata mtoto ukiwa katika umri mzuri, kuepukana na hayo matatizo yote.
Asante sana wewe unayetusikiliza, angalia usije ukawa umebakiza yai moja. Kwa hiyo ni wakati wa kulitumia vizuri sana. Joel Kadaga, kwa kumalizia, unawaagaje watazamaji na wafuatiliaji na wasikilizaji wetu?
Labda tu watufuatilie kwa elimu zaidi katika ukurasa wetu wa sayansi ya mapishi pamoja na ukurasa wa Nsambo Healthcare, lakini bila kusahau wa subscribe katika YouTube channel Dr. Boaz Mkumbo, lakini ubonyeze alama ya kengele ili kupata taarifa zaidi.
Asante sana, ulikuwa nami Ruzama Faustini Kazula. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Karibu Health Eating Academy, tukufundishe jinsi ya kupika vyakula mbalimbali kwa kuzingatia lishe bora kwa wenye uzito mkubwa au kitambi, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, pumu na kadhalika. Tutakupa maelekezo jinsi ya kuunda na kupanga sahani yako ya chakula ili uweze kuwa na afya njema. Tunatoa huduma ya kumsimamia mgonjwa anayetaka kudhibiti maradhi ya lishe kwa kutumia vyakula. Tuna bidhaa mbalimbali za mahitaji muhimu ya jikoni ili uweze kupata matokeo mazuri ya afya, kama vile unga wa korosho, unga wa mbegu za maboga, unga wa almonds na viungo vya chai. Health Eating Academy tuna vitabu vya mwongozo wa mapishi vitakavyotumika kumwongoza mgonjwa kufikia malengo yake ya kiafya. Tunapatikana Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Mwananyamala, Kinondoni, Dar es Salaam. Tuna wakala wetu mikoani ili kukurahisishia wewe mteja wetu. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0787999994 au 0767074124.